Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nimeshukuru sana kwa nyinyi kutukaribisha hapa nyumbani. Mnaona gavana iko area hapa, na sisi yote ni timu moja. Sawa sawa. Mimi sina maneno ya kusema, niliona ni vizuri tu nisimame niwasalimie. Sawa sawa. Na mimi nataka tukubaliane na nyinyi, hiyo serikali tunaunda ya mwaka ujao, tunaanza kwanza, kabla hatujafanya kazi ingine yote. Hakuna mambo ya kubadilisha katiba, itangoja ya viongozi, sijui mamlaka, sijui vyeo nini. Kwanza tuweke pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. These young people. That before we change the constitution to create positions for leaders, we must first change the economy to create jobs for these ordinary young people. Are we together? Tunaelewana? Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini hawa watu wakatuletea rege na mambo mingi, lakini Mungu alitusaidia akasimamisha rege. Unajua rege ilisimama, ilikuwa mambo hiyo yote, ikaishia mahali ya null and void. So next year tunafanya nini? Tunaunda serikali ya kuanza na ajira ya hawa vijana. Wawinjore, wawinjore, tunaelewana? Mimi nimefurahi sana kuwa na nyinyi hapa. Nipatie gavana aseme kitu. Na nyinyi kina mama, hii omena ama ni nini? Leteni, leteni niuzie hii omena. Na hiyo na wewe leta hiyo ndizi. Hii omena shilingi ngapi? Haya, patia 20,000 hapa. Sasa nyinyi kina mama, nasikia nyinyi kina mama ya mboga, huyo mama mboga na huyo mwingine wa omena, patia huyo askari yangu hapo. Ndio hii, wapi hawa kina mama? Wapi mmoja wao ni nani? Eh? Eh? Haya, sasa hii 20,000 utagawana na hawa mama wengine. Sawa sawa? Very good. Hii biashara. Na sasa unaepa na mboga yangu tena na nimenunua. Patia huyu. Napelekea mama Rejo aende anipikie. Niletee mboga wewe mama. Sasa wewe, kwani hii mboga yako inanunuliwa alafu na wewe unaenda naye? Tumekubaliana? Haya, gavana.